Bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Nami napenda kuanza kama wanavyoanza wasemaji wakubwa weledi maarufu katika nia na dhumuni la kuzingatia itifaki kwa kumtaja kila mtu kwa nafasi yake, daraja na cheo chake. Lakini mimi ni mpungufu, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Raha ya mtu umtaje vile alivyo kwa nafasi na cheo chake. Lakini mie ni mchache mdogo, ulimi wangu naogopa kuwataja watu nisije nikawaharibia nafasi kwa majina yao, lakini nafsi yangu inapenda na mimi nitaje mheshimiwa kadha. Sasa mniridhie, mniridhie na wala msione kwamba huyu bwana mbona hatutaji. Hapana, mimi niwaite wote, hali ya kuwa tunaongozwa na mashehe wa mikoa, ala rasihim shekhe wa mkoa mwenyeji wetu Sheikh Ibrahim Mavumbi kaka yangu. Niwaite wote kwamba nyie ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi ambao siku moja katika hadithi maarufu kabisa Mtume yanukuliwa kwamba alilia sana mpaka maswahaba wakaogopa na wakamuuliza, ma yubkika ya Rasulallah, ni kipi basi kinachokuliza wewe Mtume wa Mungu? Akasema, ishtaktu ala ahbabi, kinachoniliza ni kule kuwatamani na kuwahurumia na kuwapenda na kuwamisi wapenzi wangu. Maneno ya Mtume Muhammad anasema, ishtaktu ala ashabi, nimewamisi mimi wapenzi wangu. Tumswalini Mtume Muhammad. Masahaba wakasema, awalasna ahbabak ya Rasulullah, kwani sisi tuliokuwepo hapa wakina Umari, wakina Abubakari, sisi wakina Uthman, wakina Ali, wakina Muadh bin Jabal, wakina Anas bin Maliki, wakina Salman al-Farisi, wakina Jundub bin Junada, sisi kwani sisi sio vipenzi vyako? Akasema la, hapana, bal antum ashabi, nyinyi hapana, nyinyi fungu lenu, nyinyi ni sahaba zangu. Ahbabi, wapenzi wangu, ni qaumun, ni wale watu ambao yu'minuna bi, wataniamini mimi kikweli, wala yarauni, lakini hawakupata kuniona. Kwa hiyo hawa mimi ndo nimewamisi. Tumswalie Mtume Muhammad. Nadhani ndio sisi sote tuliokuwepo hapa, mashehe wa mikoa, watu wakubwa, wala sio watu wadogo kwa daraja, lakini wameacha mikoa yao. Kitu gani kilichowasukuma? Hakuna isipokuwa upenzi wa Mtume Muhammad. Mashehe wa wilaya sio watu wadogo, wameacha wilaya zao. Ni kitu gani kiliwasukuma kuja hapa Alwatania ndani ya Tabora? Hakuna isipokuwa upenzi wao wa Mtume Muhammad. Na sisi madarueshi, sisi wadogo wadogo, pia kimetusukuma kwa udarueshi wetu, nasi tujichanganye na wapenzi wakubwa wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo niseme itifaki imezingatiwa kwa daraja yenu ya upenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Annasu maadin kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila watu kwa kile kilichokuwa mbele yao wanakipenda. Mimi napenda sana maulidi, sijui nifanyweje mpaka nisipende maulidi, sijui. Mwaka jana ndio mwaka ambao nimehudhuria maulidi machache nikizingatia miaka ya nyuma. Mwaka jana Tanzania na nje ya Tanzania na Dar es Salaam peke yake nimehudhuria maulidi 320. Swali Mtume Muhammad. Ni maulidi machache kabisa. Nilikuwa naambia shekhe hapa, nasikitika sikuja Chato kwa sababu nilikuwepo Shinyanga, lakini nilikuwa nakatika maini. Kwa mimi napenda tu kuwepo maulidini nikawasikiza mashehe na kuwaona watu wakisoma kaswida na wamependeza. Kwa hiyo hata kama nisipopata nafasi kama hizi, kwangu mimi nitumie lugha ya Dar es Salaam poa tu. Nikiwepo mashehe wanavyotabahar kumwaga vitu, mimi ndo naona raha. Shekhe Jumanne anajua mpenzi wangu. Na nini utasema baada ya kusimama shekhe wa mkoa au mashehe wa mikoa? Unasema nini? Kinamna ilivyo huwezi. Lakini pia baada ya maneno, msikilize msemaji mmoja wa zamani anasema, kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Anasema kila kitu kikizidishwa kinaleta manufaa zaidi, kila kitu kikiboreshwa huleta manufaa zaidi, isipokuwa maneno, ukiyazidisha uharibu. Msalimu Mtume Muhammad. Umesikia maneno mengi mazuri ya thamani kutoka kwa watu wakubwa wenye vinywa vitukufu wenye ilmu zao na uzoefu. Alafu Darwesh anasema nini? Niwaambie mfano, maneno hayatakiwi kuzidishwa. Vitu vingine ndio hufaa kuzidishwa kwa sababu vitaleta manufaa, lakini maneno ukizidisha unaharibu, kwa sababu utafuta yale yaliyotangulia au utayatia vurugu tu. Upenda kuwaambia watu katika kueleza hili, katika miji ya joto kama kule kwetu inaeleweka zaidi, huu mfano nitakutoa. Wakati wa joto binadamu ilikuwa hujipepea kwa kiganja chake ili apate nini? Hewa nzuri. Ilmu ya wakati ule ikaona kufika pahala mtu akijipepea uchoka, mkono ukalegea, usingizi ukampata, akalala na joto lake. Ilmu ya wakati ule ikasema hapana, tumsaidie, tuboreshe kidogo. Wakaleta kipepeo, sijui huku kinaitwaje kipepeo, eh? Ilmu imepanda, tumetoka kwenye kiganja tuko kwenye nini? Kipepeo. Lakini fika pahala nao, kwa sababu inatumika nguvu ya mkono ya kibinadamu, ndio yale yale tu, sawa sawa na lugha mbili au watu wale wawili walikuwa wakigombana. Mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine anasema mchuzi kanywa paka. Yale yale tu. Fika pahala mtu anachoka, kipepeo humwanguka, hakuna alichokifanya. Ilmu ikazidi, likaletwa feni la juu ya meza lile la kizamani yale. Ikaonekana nalo hili linatia ugonjwa. Ilmu ikazidi, likaja ceiling fan. Ikaonekana pia huleta ugonjwa. Ilmu ikazidi, sasa kuna air condition, sijui ndio kinyonyozi. Ili mradi na kesho huko mtaona kuta kitu kingine. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Kwa hiyo cha kuzidishwa ni vitu vingine, sio maneno. Ila kuna jambo moja, ukiitwa katika hadhara kama hivi na ukapenda na ukaitikia kuja, basi wewe ni mtumwa wa wale waliokuita. Mimi mara nyingi ushangaa napokwenda katika hadhara nikaona sisi tulioitwa tunataka sisi ndio tuna mipango kuliko wale waliotuita. Unaona hivi sivyo. Mtu kakuita njoo alwatania, ukifika pale basi haki yako wewe kuwasikiliza wale kila kitu. Kaa wapi ukae, kula nini ukile, fanya kitu gani ukifanye. Usianze sasa mimi hapa panitoshi, utawaharibia. Ndivyo alivyotuachia Mtume Muhammad. Kwa Mimi nimeambiwa simama useme, nikigoma nimewaharibia watu wa Watania. Madamu wameona kwamba ili shughuli ipambike kwa gharama zao na fikra zao, wewe simama, basi nisimame japo dakika 5 na niseme japo kimoja, japokuwa kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Kitu nachotaka kukisema mimi Waislamu, huu ni mkutano, ni mkutano tena mkutano wa watu. Mikutano ipo, kuna mkutano wa ndege, mkutano wa nyoka, mkutano wa nzi, lakini huu mkutano wa watu na watu ambao wananasibika kwa nisba ya imani ya la ilaha illa Allah. Niwaambieni, hii ni fursa dhahabia, ni fursa ya juu sana. Akipita mtu kule kando kando ya mkutano huu ambaye sio katika sisi, kinachompitia katika fikra zake ni kujiuliza matokeo ya mkutano wetu. Wale wamekaa pale wakiinuka kuna nini? Wallahi nakwambia, hapo wanasiasa wapo. Siasa wanapenda mikutano kama hii, lakini wenyewe huikusanya kwa gharama kubwa na kujinadi na kujisifu. Kwa nini? Wanataka watu wakusanyike wawaambie yao. Mswalini Mtume Muhammad. Bahati mbaya sisi hatulioni kama Waislamu hili. Tunachukua mazoea. Sheikh Jumanne, tunachukua nini? Mazoea kwamba ikifika tarehe fulani alwatania tunakaa. Ikifika sehemu wakati fulani madrasa tutadhamun hiyo yangu mimi hiyo tunakaa. Ikifika wakati fulani Abbasia iko huko. Ni pana, ni fursa dhahabia. Lazima tujue kwamba tumekusanyika hapa na baada ya hapa kuna nini sisi na jamii inafaidikaje huko ambao sio katika sisi, kwa sababu Tanzania tunashukuru tuna uhuru wa kuabudu. Moja katika alama zake hili, Shekhe, niwaambie ni sisi tunaozunguka tunaona kuna nchi zingine wacha watu wengi kama hivi, watu watatu tu mkisimama pamoja mnaulizwa kuna nini hapa? Aiwa, kuna indana shufna fil Masri huna. Ananikumbusha Sheikh Athmani ambaye Misri mmekusanyika watatu tu, tena saa nyingine salamu alaykum, habari ya siku nyingi, wangapi? Atakuja mtu eda amiline aizine, mnafanya nini hapa? Watu wangapi? Kwa kujua hivi ni vichwa vitatu, what the impact baada ya hapo. Mswali Mtume Muhammad, vichwa vitatu, vichwa vyenye busara, vyenye ilmu, vyenye uoni, vyenye ara, vimekaa vichwa vitatu vinajadili nini na nini baada ya hapo? Wallahi. Sasa mimi niwaambie ni wapenzi wa Mtume, tusizipoteze fursa hizi. Tunapokusanyika na tukakutana kwa raha zetu, tumetoa gharama, tumepanga, tukajipamba, tukamweka kati Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitoka hapa ipatikane tija, ipatikane nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameianza dini hii akiwa pekee, na alipoanza kupata watu walikuwa watu wachache katika Darul Arqam bin al-Arqam. Soma historia, watu wachache tu, watatu tu, akianza yeye peke yake, akaja mkewe, akaja Ali. Wangapi hapo? Watatu katika Darul Arqam ibn al-Arqam. Lakini leo kazi ya impact ya kile kijumba kidogo cha Ibn Arqam, ukiutaka utaji wa Mtume nenda mpaka kwetu Kisiju. Mimi mtu wa Kisiju, utasema kafika Mtume sallallahu alaihi wasallam Kisiju. Watu wangapi? Tatu tu. Nini? Kutana wakapanga ya msingi, walikutana wakaongea ya kisawasawa, walikutana wakaazimia. Leo Nenda China, juzi mimi nilikuwa Hong Kong, maulidini Hong Kong. Hivi hivi sallallahu alaihi, Allahumma salli wa sallim alaihi. Na hii barazanji imesoma Hong Kong. Wapi? Ni matokeo ya watu watatu katika kijumba kidogo cha ubavuni cha Arqam ibn Arqam, Ali na wote wageni. Kwa hiyo hili ndio neno nataka kulisema mimi. Ukisoma masomo ya biashara, basi hata masomo ya utawala kuna kitu anaita succession planning, topic iko kule masomo ya biashara tunaita masomo ya khalfia. Khalfia. Khalfia ni nini? Au succession plan ni nini? Ni kujitizama wewe sasa hivi uko hai kwa nafasi uliokuwa nayo na daraja uliokuwa nayo, kisha ukajijua kwamba one day yes mimi kuwepo hapa, what next, nini baada ya mimi kutokuwepo? Sijui tunaelewana Waislamu? Ngoja niwaambie, dauru tarikh, mzunguko wa fani au masomo ya historia, wanakwambia mafungu ya watu ni namna nne tu. Kuna watu wanaitwa asabiqun, kuna watu wanakuja wanaitwa allahiqun, kuna watu wanaitwa almuwafiqun, kuna watu wanaitwa almahiqun. Ukisoma somo la historia ya dini, na hata wazungu wanatumia hiyo ibra yao, sabiqun, lahiqun, almuwafiqun walmahiqun. Niyaeleze hayo kwa uchache sana, nikae chini, kisha Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Asabiqun ni nani? Sabiquna ni wale watu waasisi wa mambo. Unaona ya maulidi haya, kuna walioyaasisi. Hawa mara nyingi wanakuwa ni wachache, hawawi wengi maskini, na sana huenda akawa ni vijitu tu. Madrasatul Watani, nani asabiki wake? Utakuta shekhe mmoja, tena saa ingine alikuwa peke yake peke yake. Tabora hii, nani ameasisi mambo ya misikiti? Saa ingine ni mtu mmoja tu kaleta fikra hii peke yake, saa ingine hawakuzidi watano. Leo tembea Tabora, kila pahala kuna msikiti, lakini watu wana ikhlasi na wanakuwa na azma, wanakuwa na vision, mtizamo wa baada hawa Sheikh Jumanne wanakuja watu wanaitwa allahiquna, wanaopokea mambo yaliyoasisiwa na watu fulani. Nao hawa wanakuwa wengi sana, lakini kidogo wanazidi ukilinganisha na wale sabiquna. Sabiquna wanaanzisha mambo wanakuwa wachache na kwa ugumu, hawa wengine wanakuja yale yale wanayoendeleza na kuanza kuyaboresha. Kama hivi leo maulidi walioya sio hivi tunavyoyasoma leo, lakini utakuta yameboreshwa. Tuna spika, tuna mawaidha matatu, kasida zikipigwa. Zamani watu walipiga dufu moja, sasa zitapiga dufu saba, na huenda kuna alat lahiqun. Kisha wanakuja almuwafiqun. Muwafiquna ni kundi la tatu, nalo linafanya kama walivyofanya lile kundi la pili, lakini hao wanaboresha zaidi. Wanaangalia wa kwanza wa pili waliacha sehemu gani wajezie. Watu wazuri balaa, watu wanaitwa almauna. Hawa wanakuja kuvuruga, kuyaharibu. Ndio hawa unawaona leo wana majina mengi. Kwa mfano wanatafuta jina gani ambalo liliwahusu. Wametoka huko, wametoka kwa majina mbalimbali, mpaka sasa kuna jina linaitwa Salafia. Majina na hamahama, wale wanaitwa almahiquna. Vunja msingi wasabiqun wanavunja msingi, almahiqun wanavunja msingi, wamuwafiqun wanakuja na mambo mapya, vurugu mechi. Watu walioingiza watu misikitini waliotangulia sabiqun, waliwakuta watu wako nje nje wakawajaza misikitini. Sasa limekuja kundi kuwatoa watu misikitini kwa staili mpya za kuswali, hivi sivyo, hivi sivyo, hivi sivyo. Watu walikuwa tuko mbalimbali, wakatukusanya Katika shughuli za kimaulidi kama hizi, mahikuna wanakuja kuvuruga kila kitu, akikuwepo akikuwepo akikuwepo. Hawa ndio waliowataja Mwenyezi Mungu na kaa chini katika Qur'ani, Suratu Maryam. Alipowataja mitume chungu mzima Suratu Maryam, utakuta kuna fungu la mitume Mwenyezi Mungu kawataja kuanzia Ibrahimu mpaka mwisho, ukikutana na Isa ibn Maryam kawataja watu wengi, kisha akasema aya hii, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yulqawna ghayya. Rasti rasti ndio mimi huko pia niko vizuri. Sema leo sauti imekufa sasa, mmesafiri usiku kucha. Nasema fakhalafa min ba'dihim khalfun. Lugha ya Qur'ani lugha safi, hakusema fakhalafa min ba'dihim khalafun. Kuna khalfun na kuna khalafun. Khalafun ni watu wazuri, ndio khalafun na salih, lakini kija kwa sakna khalfun, hawa ndio watu wabaya. Msali Mtume Muhammad. Haya, baada ya wale wema wakaja khalfun, ndio khalfia. Nimeanzia hapo. Kwa hiyo wakaja baada ya wale wema khalfun, kundi baya, ili adha'u salata, likazipuuza swala kama maneno ya shekhe, wattabau shahawat, na wakafuata nafsi zao zinataka nini, fasaufa yulqauna ghayya, hawa wataingia motoni, waliyadhu billah. Lakini wamekuja baada ya nani? Baada ya kundi zuri mtume. Hapa Mwenyezi Mungu atoe story, anaelekeza. Leo tuko hai, leo tunayaona haya, leo Mwenyezi Mungu ametupa maarifa, tumeyapokea kwa wazee wetu asabiqun, almuwafiqun, allahiqun. Sisi tupo na tunaweza kusema hivi, nini baada ya sisi? Tunamuacha nani na tunamuachia nini? Ili Sheikh Muhammad, leo ukimwona mtu kasimama, penda kujitolea mfano kama hivi Walidi Al-Hadi Umar kasimama na anaweza kuyasema haya, sio yeye kama yeye. Kuna mtu alimfikiria Walidi akamwandaa, akaacha mambo yake, akamchunga. Leo Walidi hivi unamuona, soma aya zote atazifasiri, soma hadithi zote atazielekeza, soma chochote, sehemu ndogo ndogo atakuwa na matatizo kama binadamu, wafauka kulli dhi ilmin. Lakini watu watano hao waongoze, atakwambia niongezee watano tena, atawaongoza. Mimi hapa kikaa naona kwamba yule katika watu wangu, yule katika watu wangu. Hata Sheikh Muhammad Umar huyu mimi ni mwalimu wake wa alfu b huyu, ndio, na wengi hapa nawaona huyu huyu. Nini baada ya hivi? Hili ndio jambo la msingi jamani, kwa sababu leo tupo, kesho hatutokuwepo. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wazi, a'maru ummati ma baina 60 70, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Mimi ndo simama hapa na umri wa miaka 55, imebaki mingapi? 60? Mitano. Mitano hiyo sukari inaitaka, mitano hiyo figo inaitaka, mitano hiyo njaa iko hapo hapo, mitano hiyo kibaka anaitaka, mitano hiyo hiyo mwenyeji anaitaka. Unajua mwenyeji mwanga naye anaitaka. Mitano hiyo kila kitu nitatoboa miaka mitano. Lazima niwe na khalfia ya kujipanga kwamba kesho na kutwa nitaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuwa na uwezo na ujasiri kama aliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa anasema kwamba kafanya kazi yake vizuri. Soma hadithi utakuta anasema taratukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Hili neno la kujiamini, sio neno la mchezo mchezo, neno la mtu aliyofanya kazi na anahakikisha nimeifanya kazi. Anasema taraktukum ala almahajjati albayda, na kuacheni juu ya hoja nyeupe. Shufa hadha, mtakuja kutatizana wenyewe, lakini hoja ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na kuacheni juu ya hoja nyeupe, lailuha kanahariha, haina tofauti mchana na usiku.